Yaani nimetafuta kazi hii Nairobi miaka 10, 10 good years, sijaipata kazi. Hii ni maisha gani sasa? Nikiwa university nilikuwa na dream, nilikuwa na ndoto ya siku moja ni buy pick up, nilikuwa nikijaza cabbage nyuma nikipeleka soko. Lakini sasa bwana, ni mimi nimekaa nyuma ya pick up ni kama napelekwa soko. Hii maisha si fair. Ati Ndongo and Sons Security Company looking for security personnel. Call this na Hivi ndio Mungu anakujaga. Just when I was about to give up. Siwezi wacha hii chance ipite. Isikose credit, isikose credit. Ah, yes, yes. Hello sir. Yes. Mi naitwa Mr. Kinuthia. Yes. Na nimeona mmeweka advertisement ya employment hapa kwa gazeti that you are looking for security personnel. Yes. I am a qualified security personnel. Yes, naweza kuja for interview. Yes. I know where, yes. I know where it is. Of course, naweza fika hapo in the next 30 minutes. Yes. Okay, nakuja saa hii. Thank you, sir. Yes. Ukisikia Mungu ameshuka, usiulize ameshuka aje.
3 hours later.
Good morning, sir.
Good morning.
Yes.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, labda yako.
Pia mimi niko salama.
Acha nimalize hapa kitu kidogo.
Okay, sawa.
Just a minute. Sawa. Ah, yes.
Asante sana.
Kwa salama kabisa.
Niko salama. So mi kwa majina mimi naitwa Mr. Kinuthia.
Mr. Kinuthia?
Yes, na nilikuwa nimesoma hii gazeti hapa ya leo, nilikuwa mlikuwa mme advertise for a job for employment. Nikakupigia simu kwa hii namba yenye mmeweka hapa.
Eh.
Yes, tukaongea na wewe a few minutes ago.
Oh, ndio tumeongea na wewe leo asubuhi.
Eh, ni mimi.
Ah, Kinuthia, karibu karibu.
Asante sana.
Si unajua welcome to Ndongo and Sons Security Services.
Thank you, thank you.
Hapa hivi unajua niko na kampuni mingi, niko na kampuni Somalia, Cambodia, hata Somalia, hata hapa Ethiopia.
Aha. Mpaka Somalia. Wow.
So for now tuna source for security services people.
Ah, security.
Yes.
I'm qualified for that. Mimi ni mlinzi mkali sana.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Ah, hii interview ni kama ushapita already.
Exactly.
Eh?
Mimi nakwambia when it comes to ulinzi, mimi nalinda kila kitu, nalinda manyumba, nalinda mabank.
Mm? Kila kitu, eh? Mm?
Ukitaka hata niwekee bibi yako ulinzi, you can call me Linda Mama.
Linda mama.
Yes.
Hapo kwa bibi is where you cross the line.
Oh.
How can I entrust you with my wife? Sema tu ukweli.
Okay, no problem.
Eh?
Let me stick to your gates then.
Yes, so unajua, do you have the papers?
I have everything here, sir.
Ah, ulikuwa umekuja umejipanga?
You can confirm, yes.
Hapa hata sioni hata haja ya nini? Haja ya kufanyia interview.
I think I'm even overqualified.
Unajua one thing ni tulikuwa tumeadvertise jana.
Yes. Yes.
So jana kumekuja 1300 people.
1300.
Yes, wanataka tu hii kazi. Eh?
Hey.
Siku hizi watu wako hawana kazi hata kidogo.
Hey, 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 hey. Kwa hivyo hata nikipata kazi ni kibahati sana.
Si unaona? Hii ni bahati. Ai, naona mpaka umekuwa kwa G4S.
Kabisa.
Hmm?
Kabisa.
Mpaka NYS.
Mpaka NYS.
It seems it's your lucky day.
Of course, of course, of course. I'm overqualified.
So I'm seeing your papers. Ah, umeenda mpaka karibu hata kwa jeshi. Hmm?
Nakwambia I'm overqualified. Mimi nalinda kila kitu.
Wow.
Usalama naweka kila mahali.
Wow. So, tutafanya.
Yes.
Hapa hivi mimi naona hakuna haja tusumbuane hapa na wewe sana. Sababu utafanya, You will just wait for me hapo nje.
Okay.
Let me, unajua kuna pia lazima pia tufanye pia kama ka interview kadogo, but ni nje.
Okay.
For general physique, unajua nataka kuona body
Yaani ma field work hivi.
miondoko kidogo, nataka venye unacheki.
Ah, hiyo ina shida. Hiyo ina shida.
So hivyo utafanya, you just wait for me the outside, I'm coming.
Yes. Aha. So Ningoje hapa nje.
Eh, hapo tu nje.
Okay, no problem.
Simepata secretary hapo nje.
Yes.
Unaweza piga piga naye hapo story hapo hivyo.
Haina shida saa.
Unaweza kuwa umekuja kutafuta bibi na kutafuta kazi na utukiwa umetoka na bibi.
Kweli?
Huwezi jua.
Baraka double double.
Double double. So hii nini, I'm coming with it.
Ah, sawa. Okay, sawa.
Nakuja na hapo nje.
Okay.
Yeah.
Eh, Mungu ni mkubwa.
Na usikaribie mtu na usikaribie fence.
A few minutes later.
So Kinuthia, najua umekaa hapa sana, pole.
Yes sir. Yes.
Nilikuwa napanga 1 2 1 2 kwa ofisi.
Haina shida, haina shida mkubwa.
Ndio sasa nikuja sasa tuanze kazi.
Yes.
In fact hata unafaa kuwa umevaa hii saa hizi.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo officially I'm employed.
Nilikwambia huku kwa Ndongo and Sons Security Services.
Yes.
You are employed. I told you. I got you.
Enyewe kazi ya Mungu ina makosa.
Got you. Si ndio? Can you imagine out of 1300 people, you are the only one who qualified for this job.
Yes.
Piga salute, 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 salute. Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir. Naona uko salama kabisa.
Kabisa.
Uko salama.
Eh, asante sana kiongozi.
So wewe hata hakuna cha kukwambia tu uanze kazi kesho.
Hmm?
There's a company called kuna company hapa chini inaitwa Falcolink.
Aha. Falcon.
Yes, nataka uende huko uanze kufanya kazi huko hivyo.
Leo leo.
Saa hii. I was even hata ndio maana nimekaa hapo juu.
Eh.
Landline haifanyi kazi.
Okay.
So hata hii simu yangu unaona hata imezima.
Okay.
Yes, my phone is off. In fact, watu wenye mnafaa kwenda kuanza nao kazi leo wanakukujia saa hizi.
Mhm. Wanakuja hapa saa hii.
Wanakuja. But sawa, bahati mbaya ati my phone is dead.
Oh.
So sasa sijui how I don't know how I will connect with you.
That's so unfortunate.
Yes, sasa I don't know. See, I think you have a phone.
Yes.
Yes, sasa na simu yako.
Simu siwezi kosa. Siwezi kosa kila kitu kwa maisha.
Huwezi kosa kazi na ukose simu.
Ah, siwezi kosa kazi na nikose simu. Simu niko nayo.
Jana uko na simu ya millions of dollars.
Of course. Nilikuwa nimeinvest kwa simu juu unajua mambo ya internet na nini.
Yeah, kuna unaangalia mtandao hivyo kidogo ukitafuta kazi.
Eh, lazima pia tuchat chat hapo ma Instagram kidogo kidogo.
Yes. Lazima. So let me call them. So, we katu hapo, I'm coming.
Ni wangoje tu hapa.
Wangoja tu hapo hivyo.
Okay.
Nakwambia umeanza kazi leo officially.
I can't even believe it.
Officially. Wewe tu sina kofia, ni wewe tu sina kofia but ningekuletea kofia. Acha niende hivi nikiwapigia.
Okay.
Yes.
So nikungoje tu hapa.
Ngoja tu hapo hivyo.
Okay, sir, no problem.
Hello? Yes, Mr. Jogona. Yes, the recruit hata ako hapa chini kwa ofisi. Eh, ako hapa chini. So acha nipande kwa ofisi nikuje na hizo the other items. Yes.
Na hivyo ndio mtu alipata kazi Nairobi. Wacha mshahara ingie. Watajua. Hii Kanairo. Ah, watajua. Sasa naweza soma gazeti na starehe bwana.
3 hours later.
Ai! No. Ai, huyu mdosi amekaa sana bwana. Yaani mpaka nimesoma gazeti kuanzia mwanzo mpaka mwisho na hajarudi. Hai. Something must be wrong somewhere. Hata kama ndio ameenda kuchukua ama watchman wengine, kwani alikuwa ameenda airport.
Kijana, ni wewe unapiga kelele hapa, hii building inakaa yenyu.
Sijapiga kelele kiongozi.
Umekaa hapa sana 3 hours.
Umejua
Unatafuta nini? Ona watu kama nyinyi inafaa mnashikwa. Hebu niambie shida yako ni gani hapa?
na kwanza wewe ni nani kwanza unaniuliza maswali mingi hivyo?
Mama yangu, this person shall... Unajua unaweza arrestiwa. Unajua unaongea na mwenye hii kampuni.
Mwenye kampuni kitu gani? Mwenye kampuni nimeongea naye kwa ofisi saa hizi, akaniambia nimngoje hapa.
Ofisi gani?
Kwa ofisi yake, I'm here by permission ya mwenye hapa hivi.
Gani?
Wewe ni nani?
Ofisi gani?
Ofisi yake, nimekuwa na mdosi mwenyewe kwa ofisi yake akaniambia nimngoje hapa.
Ofisi yangu ya hii kampuni tuko third floor. Wewe umeongea kwa ofisi gani? In fact mimi natoka kwa ofisi saa hii Na kuona kwa CCTV 3 to 4 hours, Omera, what are you searching for?
Nyinyi ni wale watu mkishavaa makoti cheap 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 coats mnadharau watu wa security. Unafaa kuniheshimu, eh?
Omera, you know,
Nimeongea na mdosi mwenyewe akaniambia nimngoje hapa. Wewe ni nani wewe?
Omera, hii ni koti yangu nashika, si ndio?
Ati ofisi yako ni?
Wewe umeenda kwa ofisi gani?
Nimeenda kwa ofisi ya mdosi hapa first floor.
Hai.
Akaniambia nimngoje hapa. CEO mwenyewe.
Hivi ndio watu wanakoniwa Nairobi. Yaani kijana na ndevu zako zote unakoniwa Nairobi. Hii hapa ni vacant floor. Hii ni nyumba tunaweka ndani duster tukishapiga huko juu.
Wewe. Wacha nikwambie kitu moja. Nimeongea na CEO mwenyewe akaniambia nimngoje hapa.
Kijana, kijana, stop shouting bwana.
Mpaka nikampatia simu yangu akapigia.
Hebu angalia hapa. Hii ni exit.
Ati exit.
Wewe umekoniwa na mtu wa car wash huko nyuma unakuja hapa kupiga kelele.
Ati mtu akawa.
Toka hapa bwana, enda huko.
Ati mtu akawa.
Unakoniwa na mtu wa car wash, wewe huoni hii ni exit hii?
Na simu yangu pia nimempatia simu.
Simu yako ndio uitishe watu wa kwenu. Wanatoka ama niite security. Ni bwana kijana, enda. Toka hapa. Mtu uko na ndevu na unakoniwa Nairobi, unakoniwa paka na mtu wa car wash. Nenego. Vijende matinde tinde juju manyuru pesa. Ala.